Ujio wa Rais wa Burundi kuja kufungua kiwanda cha mbolea imekuwa ni faraja kubwa sana kwa wakazi wa Dodoma, kwa sababu Dodoma imekuwa inazalisha mafundi lakini wanakosa ajira. Ukiangalia kwa mfano Don Bosco wanazalisha kila mwaka mafundi, VETA wanazalisha mafundi, nani iliyokuwa Mazengo Technical inazalisha mafundi. Pia kuna mafundi ambao wametoka kwenye mashirika ya umma, idara za serikali ambayo fani zao zile zilikuwa wakizitumikia mpaka sasa hivi wapo wanasubiri ajira. Sasa kutokana na awamu ya sita kuweka kipaumbele masuala ya kuongeza ajira Dodoma, italeta fursa nzuri kwa wakazi wa Dodoma pia na wananchi wote wa Dodoma. Isipokuwa angalizo tu ambalo litakalojitokeza ni kwamba mara nyingi wananchi wa Tanzania wengi wamekuwa hawapendi kujiendeleza, na kwa kuwa hawapendi kujiendeleza, inategemea na fani zitakazokuwepo pale. Inabidi wale watakaofanya interview inabidi watainiwa ni wale wenye sifa.
Moja ya tukio kubwa zaidi, kaja rais mwenyewe wa nchi alikotembelea, mojawapo ya nchi alizotembelea kama Burundi, na katuletea manufaa makubwa. Labda mimi niseme tu kwa kifupi kwa wakazi, kwa vijana wa Dodoma, kwamba wakati ni huu wa kubadilisha maisha yao, na ni wakati huu wa kumsapoti sana rais wetu, kwa sababu katuletea kitu ambacho kwamba kama tutakosea kukitumia, basi ni sisi tutakuwa wenye makosa. Mtu akitafuta ufukara, akitafuta umaskini, atakuwa sasa kautafuta mwenyewe, kwa sababu tayari fursa kama hiyo imekuja. Sasa fursa hii ina mambo matatu. Jambo la kwanza, kumshukuru Mwenyezi Mungu rais kuweza kwenda kushughulikia jambo kama hilo na tukalipata hapa kwetu Dodoma. Jambo la pili ni kwamba tuna idadi kubwa ya vijana hapa Dodoma hawana shughuli za kufanya, au wanafanya shughuli zisizokuwa na matokeo maalumu ya kipato chao.
Hayo ni maoni ya wakazi wa hapa jijini Dodoma kuhusiana na ujio wa rais wa Burundi Evarist Ndayishimiye. Benedict Msungu wa Daily News Digital.